Nchini Kenya, Rais William Ruto amekosolewa vikali kutokana na kuwepo kwa taarifa kuwa anapanga kujenga kanisa lenye thamani ya shilingi za Kenya bilioni 1.2 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 23 za Tanzania katika ikulu ya Nairobi. Kwa mujibu wa taarifa ya gazeti la Daily Nation, jengo hilo linatarajiwa kuwa na uwezo wa kuchukua watu 8,000 na litakuwa na vioo virefu vya rangi na alama za misalaba katika muundo wake wa usanifu. Habari hizo ambazo ziliibuka Ijumaa asubuhi zimezua hisia kali kutoka kwa Wakenya na viongozi mbalimbali waliotaja kuwa hatua hiyo ni kielelezo cha vipaumbele visivyokuwa sahihi kutoka kwa uongozi wa Rais Ruto. Sasa amezungumza leo wakati akizungumza na hawa ni viongozi kutoka Embu County alipokutana nao katika ikulu ya Nairobi, na amesema kwamba hawezi kuomba radhi kwa kujenga kanisa ambalo anasema anatumia pesa zake mwenyewe. Sasa sikiliza hii ameijibu leo leo.
Mimi ni mtu naamini Mungu na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Nyinyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku ingine twende tuombe huko. So, nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.